Wale waliomkubali Musa wakamfuata, wamjua Firauna na vitisho vyake, na sio vitisho tu, hufanya kweli Firauna. Pamoja na mawaidha ya Nabii Musa, kuweni wavumilivu, muombeni msaada Allah, Allah atakupeni nyinyi ardhi hii na hivi na hivi, si ya Firauna hii, hii ni pamoja na yote. Kwa sababu kilichotokea hapo kama alivyosema Musa, ilibidi akimbie na watu wake. Bwana mkubwa aliposhituliwa ikabidi sasa wafuate wale mabwana. Walipokwenda mpaka wakafika sehemu, wanaangalia nyuma, wanamkuta Firauna anakuja, anakuja na jeshi lake, na wakiangalia mbele wamefika pahala kuna bahari, au hawezi kwenda tena mbele, hakuna njia, bahari huku hakurudiki, ndiko Firauna yuko nyuma anakuja. Inakuwaje shekhe? Shekhe, imani hapo ikoje? Nakimbia huko, nafika huko, mnagonga bahari, hakuna kwa kupita wala hakuna kidao cha kuvukia, inabidi tu mrudi huku. Huku mnakorudi mnakuta wale jamaa fanya fujo uone, ndio wanakuja na defender zao nyingi. Unasemaje we? Imani inakaa kweli? Yale mawaidha kwamba astainu billahi wasbiru, muombeni Allah msaada, mvumilie, si ndio? Hapo shehe inakuwa mtihani kweli kweli. Kwa hiyo kalu wakasema Musa, udhina min qablu an ta'tiyana, tumeudhiwa na kuadhibiwa na kuuliwa watoto wetu, min qabli an ta'tiyana, kabla wewe hujaja sisi tayari twaadhibiwa, twachinjiwa watoto wetu, twateswa kabla wewe hujazaliwa. Tumekuta kule nyuma alipopewa bishara kwamba atazaliwa mtoto aliwakuwa anawachinja Waisraeli. Kwa hiyo udhina min qabli an ta'tiyana, tumeudhiwa kwa maana tumeadhibiwa kabla wewe hujazaliwa, hujaja, si tuadhibiwa. Halafu ulipokuja ukajitia wewe eti ndiyo muokozi wetu, hajatuokoa. Wa min ba'di ma ji'tana, sasa tutaendelea kuudhiwa hata baada ya wewe ushakuja, ndio atakaendelea sasa. Maana ushakuja mtia hasira jamaa, sasa anasema atachinja watoto wetu, ataua tena. Yaani bora afadhali pale ungekuwa hujaja ilikuwa bora, au ulipokuja ungetuachia vile vile ilikuwa afadhali, lakini sasa ushakuja kuchechea moto, unjifanya muokozi, wajatuokoa jamaa, ushamtia hasira, sasa ndio anakuja sasa. Udhina min qabli an ta'tiyana, tuliudhiwa na kuadhibiwa kabla wewe haujaja, kwa maana haujazaliwa, sisi twateswa na huyu bwana. Sasa wa min ba'di ma ji'tana, na hata baada ya kwa sasa ushakuja, tutaendelea kuadhibiwa na huyu bwana. Sasa tupo jamani? Kwa sababu anakuja na wapa kwenda hawana. Kala Musa akawaambia, asa rabbukum, siogope, hakika Mola. Asa min Allahi wajibu. Ikija asa mbele, ikija Allah inaonesha kwamba tafsiri yake ni wajibu. Tofauti asa, ikija asa na mie na wewe inakuwa ni huenda, hakika hauko. Kisema asa yawezekana, manake inawezekana, inawezekana isiwe wezekane, lakini ikija asa kwa Allah inakuwa ni uhakika na wajibu kabisa. Asa Allah, uhakika Allah an yuhlika aduwakum, leo anamuangamiza adui wenu. Kwa hiyo kuona nyie hamna pa kupita, jamaa anasogea tu, hamna pa, leo ndio mwisho wake. Lakini wewe wakubali maneno hayo kweli? Ya jamaa anasogea na jeshi lake, nyie huku mbele hakuendeki, kuna Red Sea, hakupitiki. Yeye anasogea, alafu anakuambia msiogope, Mola wenu leo hakika leo ndo anamuangamiza. Anamuangamiza jamaa huyu hapo anakuja. Akitufika hapa inakuwaje? Unafikiri na kiapo ashaapa kwamba ataua wanaume sote, na ataua kweli huyu jamaa. Kule katika sura gani nimesahau, walisema inna la mudrakun, sema Musa tushakamatwa. Musa akala akaambia kalla, shikeni adabu yenu, inna ma'iya rabbi sayahdin, si ndio? Wao walisema ashabu Musa kala inna mudrakun, Musa tushakamatwa, si kashatukamata, maana jamaa kashakaribia na pa kukimbia hatuna, kashatukamata, inna la mudrakun. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, kaambia shikeni adabu zenu, katukamata nani?
Mimi niko na Allah. Sayahdin, Allah ataniongoza njia ya kupita. Huyo anavutwa tu. Leo ndio hakika, leo ndio anaangamizwa jamaa yenu huyo. Shehe, unakubali? Manake tukisoma sio tusome tu kama ile hadithi ya Zimwi na sungura, babu Zimwi sijui alikuwepo na sungura, ukawasoma. Itoe hii hali kwenye mazingira kama ya hadithi, itie kwenye mazingira ya kweli. Imagine kama wewe kwenye balaa kama hiyo, Allah atuepushe. Ndio maana nimepiga mfano mazingira yetu, Allah atusitiri. Tupo wale jamaa FFU wale wanakuja huko na defender zao, alafu wewe umejitia una mbio ukakimbia, umfika pahala pa kwenda huna. Kuna ukuta huwezi kuruka, na huku jamaa wanakuja na defender zao na bendera nyekundu zile tuyu tuyu tuyu. Unasemaje? Kama una kiongozi mwambie amiri, tushakamatwa. Amiri akwambia hapana, shika adabu yako, hatujakamatwa, niko na Allah. Utamfahamu kweli hapa? Inna ma'iya rabbi sayahdin. Lakini kweli Allah alikuwa anafanyaje? Anamvuta mpaka weshakaribia yule pale. Sasa Allah anampa amri Musa, idrib bi'asaka al-bahr, piga kwa fimbo yako bahari. Fanfalaka fakana kullu firqin katawdin adhim, au kama kala Allah. Basi akapiga ikachanika, maji huku yakaganda kama barafu na huku yakaganda kama barafu. Kullu firqin katawdi adhim, yani kila pande ikawa kama mlima uliokuwa mkubwa umeganda genge. Mshawahi kupita zile njia za magengeni, huku mlima huku mlima, chochoro katikati, ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Musa wakapita na watu wake wakiangalia shekhe, maana nawe kama huna imani mara hupiti. We unaona leo palikuwa bahari, mfano Nungwi shehe, alafu impigwa pa imepasuka, unaambiwa haya pita shehe, tuelekee Pemba kwa mfano, si ndio? Lakini ukipita njia unaangalia kwa hivi ngoma ilivyoganda, unasema ikija ikiyayuka ikiganda hapa inakuwaje? Shehe, unawezekana usiingie, lakini utachagua mawili. Ukisema unaogopa, huku kuna Firauna aja. Sasa utajua mwenyewe, utachagua lipi. Ukiona huku siwezi, basi kaa nje, subiri Firauna aje akushike. Lakini ilipopigwa bahari ikapasuka, akaambia tupiteni, wakapita wale wakaingia. Firauna kwa kweli inasemekana bwana alipoona ile hali alitaka kurudi nyuma, manake alijua ile hali si ya kawaida, si ya kawaida, na alitaka kumzuia farasi wake, lakini inasemekana Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka picha ya farasi wa kike pale mbele, na unajua dume tena akimuona mama inakuwaje? Tupo eh? Kwa hiyo ikawa kule kuzuia kwake farasi wake ikabidi haingie tu na yeye, si njia ipo na mwana wakubwa huku nyuma, bwana anapoingia hawezi asi na lazima ajichipike tu, maana kama na wao na akili wangemwacha akaingia peke yake wale askari, lakini kwa sababu mheshimiwa keshaingia, wao wafanyeje? Na itabidi waingie. Lakini inasemekana kuwapa moyo watu wake, aliwaambia si mnamuona Musa yule, ile bahari nimeipasua kusudi mie nimkamate yule jamaa. Yani kaipasua yeye, Yesu kajita Mungu. Basi Musa na watu wake walipokusha kuingia, na wale na wao wakaja wakaingia. Walipoingia wale, lakini na imani zao wao, na Musa mwenyewe baada ya kuingia aliona hizi mbio zitakuwa nyingi sana na tutakuwa nkufukuzana kwenda mbele. Kile kitendo cha kwamba Musa keshaingia na watu wake weshamaliza, Musa kwa imani yake yeye pamoja na wale waumini aliokuwa nao, wao walitegemea kwamba wakishaingia huku nyuma ijifunge ili huyu asipate kuingia mpaka atafute kidau, wao watakuwa washafika mbali. Lakini washaingia kuta bahari bado imepasuka na wao waingia, sitakuwa nkufukuzana mpaka lini? Kwa hiyo Musa yeye alipokushaingia, alipoona na hawa wanakuja kuingia, Musa alitaka kuipiga fimbo bahari ili irudi, Firauna asipate kuingia na yeye. Allah akamwambia watrukil bahra rahwa innahu jundun mughraqun. Kaambia Musa, acha bahari hivyo hivyo, hilo jeshi leo linagharikishwa hapa. Lakini Musa alikuwa tayari kishakuwa atakapiga tena ili ijifunge, ili wale wasipate kupita tena, huko mbio zianze nyingi.
Kwa sababu ile ikikamatana tena wao hawana pa kupita na hapana vyombo pale vya kuvukia kwamba leo kuna speed boat, mpaka wakatafute kichombo mpaka wapate wavuke. Watu washasepa mbali sana, kama kujificha washajificha kujificha. Ndio maana Musa alitaka kuipiga ili irudi tena, akaambiwa utrukil bahara huwa, iache bahari hivyo hivyo, sipige, innahum jundun mughraqun. Kwa kilichotokea ni kwamba wao walipoingia Musa alayhi salam, kwa mfano hii ndiyo bahari, weshafika katikati na Firauna akaingia huko na jeshi lake, na walipomaliza kuingia sasa huku Allah ndo akafunga huku nyuma huku. Kwa huku ikawa hakurudiki, eh? Huku bado kuko wapi? Kuko wazi. Kwa wale waliokuwa wamekaa sehemu za bahari wajua huku maji yanajaa, huku yashajaa, huku yanajaa yanakuja. Kwa hiyo huku yanajaa yanakuja, eh? Huku Musa naye alipomaliza kutoka na watu walipomaliza tu, na huku yakafanyaje? Yakafunga. Hapa katikati ikawa sasa ndio yuko bwana mkubwa na jeshi lake. Kwa hiyo ina maana sasa huku hakurudiki, kule hakuendeki. Allah kafunga. Mungu huyu aliyojiita Rabbukum ala akauliwa na kiumbe chake. Maana si Mungu na maji pia kiumbe cha Mungu kayaumba yeye, lakini alimuua. Kwa hiyo wakazama wakiogelea wakinywa maji, Waisraeli wakiwa wanawatizama wanawaona hivi. Sasa ndio wanamfahamu Musa alipoambia istainu billahi wasbiru. Sasa ndio wanaelewa pale Musa alipoambia innal ardha lillahi yurithuha man yasha min ibadihi. Sasa wakamuelewa Musa pale aliposema kwamba ardhi hii si ya Firauna. Pale aliposema inna ma'i rabbi, wakaelewa kwamba kweli Musa yuko na Mola wake. Sasa wakamuelewa Musa pale Musa alipowaambia asa rabbukum an yuhlika aduwakum, kwamba leo hakika leo adui wenu anaangamizwa. Sasa wakaelewa kwamba kweli wanamuona anapiga mafunda ya maji. Ndio ile Allah katika sura Bakara kule anawasimbulia, anawasimanga Waisraeli, anasema ya bani Israila, enyi wakuu wa Israeli watu Yakubu, udhkuru ni'mati allati, kumbukeni neema zangu ambazo an'amtu alaikum, nilizokuneemesheni, wa inni fadhaltukum ala, nyinyi nilikutukuzeni kuliko wote. Akawasimulia, akawasimulia, akawatajia katika kuwasimanga, mwisho akawaambia wa idh anjainakum min ahli firauna, kumbukeni nyinyi tulipokuokoeni na mateso ya Firauna, ya watu wa Firauna. Yasumunakum sua aladhabi, wakikupeni adhabu mbaya, yudhabihuna abnaakum, wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume, wayastahiyuna nisaakum, wakiwaacha hai wanawake wenu. Wa fi dhalikum bala'u min rabbikum adhim, na katika kuokolewa huko ni neema kutoka kwa Mola wenu iliyokuwa kubwa. Akawakumbusha tena wa idh faraqna bikumul bahra, kumbukeni mpaka nyinyi tulipokutenganishieni bahari. Fa anjainakum, nyie tukakuokoeni. Wa agharakna ala firauna, tukawazamisha watu wa Firauna. Wa antum tanduruna, mkiwa mnawaangalia hivyo wanazama. Lakini wapi? Naam. Qalu, wakasema udhina min qabli an ta'tiyana, Musa, tumeudhiwa na kuadhibiwa sisi kabla we haujaja duniani, sisi tuadhibiwa kwa sababu wewe. Maana mateso ni kwa sababu ya huyo huyo vo ndio alokuja kusababisha mateso, si ndio? Huko nyuma walikuwa kiteswa, sio kwamba hateswa, wanadhalili, wanabaguliwa tu, kufukuzwa fukuzwa makazini kwa sababu wakuja, eh? Lakini sasa kitendo cha kuja kuambiwa sasa atazaliwa mtoto na Hawa, huyo bwana ndo atakuja kupindua madaraka, atakuja kupindua serikali huyo, si ndio? Ndio kilipoanza kibano, basi huyo hazaliwi, nitachinja wote kila azaliwaye. Sasa inkuwa kuja kwako wewe sisi inkuwa ni neema, inkuwa ni balaa kwetu. Udhina min qabli an ta'tiyana, si tumeadhibiwa na kuudhiwa kabla we haujaja. Wa min qabli ma ji'tana, na wa min ba'di ma ji'tana, na hata baada ya kuwa umeshakuja ndio tutakazidi kuadhiwa sasa. Qala Musa akawaambia, hapana jamani, asa rabbukum, hakika Mola wenu leo ayuhlika aduwakum atamuangamiza adui yenu. Akishamuangamiza, wayastakhlifakum fil ardi, atakuwekeni nyinyi kuwa ndiyo makhalifa, ndiyo viongozi katika ardhi hii.
Fayandhura, akuangalieni na nyinyi, kaifa taamaluna, mtafanya nini. Hivi ndivyo inavyokuwa, eh? Anaweka Allah kiongozi huyu, kama atajitambua sawa, hakujitambua akadhulumu, anadhulumu anavyodhulumu, lakini iko siku ataondoka, atakuja mwingine, sawa, eh? Atarithi pale. Akishakurithi na yeye sasa anawekwa makusudi na yeye aangaliwe nini atafanya. Maana kuna watu inawezekana akiwepo kiongozi fulani wakawa wasemaji kweli kweli, bwana dhulma hafai na hivi na hivi, lakini akija akikaa na yeye afadhalia yule, kiburi kinampanda. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba Allah siku zote anapompa mtu utawala, iwe wa juu, iwe wa katikati, iwe wa chini, basi anampa lengo ni yandhura kaifa taamalun, kuangalia utafanya nini. Uongozi wa chini tunao sote wa chini, eh? Si mababa siye tumeoa, tuna wake huko nyumbani. Kwa hiyo wewe ndio kiongozi wa nyumba yako, basi umefanywa kiongozi, Allah anakuangalia utafanya nini, utaongozaje serikali yako hiyo ulionao ya watu watatu sijui watano, hiyo ya kushinda shekhe. Unakwenda kumlaumu mtu ana watu sijui milioni ngapi, we watu watatu tu, una serikali watu watatu tu, tena serikali ya watu watatu hiyo na viongozi una na makamo wako pia una watu wawili mwashindwa. Wewe ndio rais, una makamo wako wa rais ambaye ni yule mama. Serikali inakwenda mpera mpera, si ndio? Inakwenda mpera mpera mpaka siku nyingine wapata pressure. Sasa kuja ukipewa kuongoza serikali kama hiyo vipi? Si wafa kabisa? Wafa kabisa je. Asa rabbukum an yulika aduwakum, hakika Mola wenu atamuangamiza adui yenu, wayastakhlifakum, na atakuwekeni nyinyi kuwa ndio makhalifa, yani makaimu wa kukaimu kuendesha hiyo nchi, fil ardhi, katika nchi hiyo. Fayandhura, fa usababia ili aangalie kaifa taamaluna, mtafanya nini. Qala qaumu Musa, wakasema watu wa Musa, min bani Israila, katika wana wa Israeli, yani wana wa Yakubu. Li Musa, wakasema kumwambia Musa alayhi salam, ya Musa, ewe Musa, ibtulina ala yadi Firauna, tulijaribiwa na kutahiniwa kwenye mikono ya Firauna na kuadhibiwa bikatli, kwa kuuliwa sisi, abanaana, watoto wetu wa kiume, wastibqai nisaana, na kuwabakisha wanawake wetu, min qabli majiika ilaina, kabla wewe hujaja kwetu, wa min ba'dihi, na tutaendelea kuchinjiwa watoto wetu baada ya wewe kuja pia. Qala lahum Musa, Musa akawaambia alayhi salam, nasihan lahum, hali ya kuwa nasihi wao, wa mubashiran bil faraji, na akiwabashiria faraja, akawaambia la'alla rabbukum, leo mola wenu, yuhliku aduwakum, leo ndo anamuangamiza adui yenu Firauna wakauma na watu wake, wa yumakkinu lakum, na atakumakinisheni nyinyi, fil ardhi, katika nchi hii, min ba'dihim, baada ya wao, fayandhura, ili aone ma taamaluna baada dhalika, kile mtakachokifanya baada ya hapo, min shukrin au kufri, mtashukuru au mtakufuru. Walakad akhadhna ala firauna bisinina, kwa hakika tuliwaadhibu watu wa Firauna bisinina, kwa miaka ya njaa. Bisinina, sinina, miaka ya njaa, ukame. Yani walipo kabla ya kuadhibiwa hii adhabu iliyotajwa hapa ya kuzamishwa, Yani walipofanya kufuru sana, wakafanya dhulma zofanya, kwanza Allah aliwaonya pamoja na kujita Mungu, lakini bado Allah alimuonya kwanza Firauna na watu wake. Kwanza aliwapelekea sinina, miaka ya njaa, ikawa kuna shida, ukame, hakuna mvua, vitu vinakufa, wakafa waliokufa, mpaka wenye wao wakakiri hasa kwamba hii adhabu ya Mungu wa Musa.
Tuko pamoja? Mwanzo yakiwapata walikuwa wanasingizia mengine kwamba balaa hii twaipata kwa sababu ya Musa bwana. Musa na watu wake watuletea na kama hii mvua itakuja wapi bwana? Wakati Musa eti kamwacha Mungu, Firauna anaabudu waungu wengine wasiotambulika. Tusipate na kama hii vipi? Lakini mwisho wa yote baadaye wakajua kwamba hii adhabu yatoka kwa Mungu wa Firauna. Watu wa Mungu wa Firauna, Mungu wa Musa alayhi salam. Na ndio wa Mungu wa Firauna pia. Nani wafuasi wa Firauna wanakwenda kwa Mungu wao, wanamwambia Mungu, sikajita Mungu vipi? Mambo mbona magumu huku? Yesu ndio Mungu. Watu wakipata shida wakimbilia kwa Mungu wao. Wewe wakienda kwa Mungu wa Firauna kwenda kulalamika, vipi? Mvua hakuna, mazao hakuna, vipando vinakufa, wanyama wanakufa, watu wanakufa. Tuletee mvua. Aitoa wapi? Kijamaa mjanja yakawa anawahidi vyema tu, amsijali, takuleteni mvua. Akitoka watu akiondoka, anamuita Musa. Musa anapata ualiko ikulu. Ndio wanavyokuwa vo. Balaa ikishaikuwa ngumu, akiona balaa ngumu wanakuita wewe ukatulize hali. Basi akamfuata Musa. Musa akaitwa, akaambia Musa, sikiliza, ud'u lana rabbaka, hebu muombe huyo Mola wako, na kuahidi la in kashafta anna durra, akituondoshea hii balai, la nu'mimanna laka, takuamini, wala nursilanna ma'aka bani, na Waisraeli utaondoka nao, utakuwa huru kabisa. We muombe tu atuondoshee ile, akituondoshea wewe kuamini na watu wote utaondoka nao. Musa anaona kweli, aomba, mvua inanyesha. Yule ajisifu, simu nikuja niomba mvua, mvua tayari ile imekuja. Mvua imekuja, mambo mazuri, kiburi pale pale, hakuna kuamini. Kikinuka afatwa Musa. Alafu Musa hospitali kuwa vipi? Lakini ndio mtihani, Allah akasema fanya makusudi ili iwe kwetu ni nini? Funzo. Maana kama mie na wewe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu hukubali tena, si ndio? Mara ya kwanza umeitwa, bwana ukitufanyia hivi na hivi, ukifanya likiondoka hivi mambo yatakuwa mazuri, tutakufanya hivi, tutakufanya hivi, tutakufanya hivi. Wakubali, wafanya kweli, likiondoka mmoja jamaa amekusarau. Mara ya pili likitokea huendi tena. Wakikwambia fanya hivi tutakubali, ukubali tena, unasema bwana si mlinidanganya nyie. Lakini Musa kila alipokuwa akifuatwa, akiahidiwa, ndio hii nyimbo, akubali yeye, anamuelekea Allah na Allah anaondosha. Akiondosha Firauna msimamo wake ule ule, yeye anajisifia ndio Mungu kaondosha ile balaa yeye. Alikuwa anawatahini tu waja wake yeye. Yaani mpaka Ibilisi hapa aliserenda. Kuna siku alikwenda akamcheza shere, inasemekana Ibilisi mwenyewe kaenda kumcheza shere Firauna. Siku moja nasikia alitoka Ibilisi akaenda kwa Firauna, kenda kwa sura ya kibinadamu, kenda mbio sana, nduki kama aliyokuta bazaa kubwa huko nyuma imetoka. Kufika aambia ya Rabbi, mbingu zimetoboka huko, maji yanamiminika, tutazama sasa hivi, ziba. Jamaa kachanganyikiwa, hajui afanyeje. Tutazama sasa hivi mbingu zimetoboka huko, tuzibie. Yesu ndo Mungu. Jamaa hajui afanyeje. Jamaa akamuona kachanganya, mwisho akamwambia wewe mwenzangu mzidi. Akamwambia bwana nimekufuru lakini sijajiita Mungu, wewe unzidi bwana. Leo nakwambia shekhe, mbingu tu imeziba huko, imebomoka, uzibe, ushaanza kuchanganyikiwa, jita Mungu. Ah, wewe tena basi. Kampita Ibilisi bwana. Ibilisi hajiita Mungu yeye. Hajaita Mungu, lakini Firauni akajiita Mungu. Kwa nasema lakad akhadna, kwa hakika tuliwakamata kwa kuadhibu ala Firauna, watu wa Firauna, bisinina, kwa miaka ya njaa, wa naksim min athamarati, na upungufu wa matunda, lengo lote la'allahum yadhakkaruna, ili wapate kukumbuka walichokifanya sicho, warudi. Piga miaka ya njaa, sinina wa naksim min athamarati, na upungufu wa matunda, mazao hakuna kwa sababu ni ukame ulipigwa, kawa ni njaa tupu. Lengo la kupigwa hii shida ya njaa, maisha magumu, La'allahum yadhakkaruna, ili huenda wakakumbuka wakarudi. Walakad aqabna ala firauna, sema kwa hakika tuliwaadhibu watu wa Firauna biljadbi walqahti, kwa ukame na hali ngumu. Wakhtabarnahum, na tuliwajaribu binaksi thimari al-ardhi, kwa kupungufu wa matunda ya ardhini, wa ghallaiha, na kuyapandisha bei kawa ghali kweli kweli. Yote yoyo rajaan an yatadhakkaru, ili kwa kutarajia wakumbuke, wayattaidhu, na waidhike, bi anna ma jaahum, ya kwamba yale yaliyowajia wao, min dhalika, katika hayo, inama huwa ikabu lahum, kwamba wajua kwamba ni adhabu yao, ala kufri, kwa kule kukufuru kwao, fayatubu ila Allah, ili watubie kwa Allah. Wapi? Hawakuwa hivyo. Tupate fawaidi kidogo katika tulizopita huko nyuma. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi tulizozipita zikiwemo na zile za darasa zilizopita nyuma. Anasema kwanza, maukifu sahara wa i'lani imanihim bijur'atin wa sarahatin yadullu ala anna al-insana idha tajarrada an hawahu wa ad'ana lil'aqli wal fikr as-salimi badirun ila al-imani inda dhuhuri al-adillati alayhi. Maukifu sahara, misimamo ya wanga. Tulipita kule nyuma wanga wa Firauna, Walitoka kule na batili zao wanakuja kupambana na Musa. Walipofika wakageuka wakawa ni askari wa Musa sasa. Kwa hiyo nasema maukifu sahara, misimamo ya wanga, hawa tuliowasoma sio wote. Wa i'lani imanihim, na kule kutangaza imani yao, bijura, wakatangaza imani yao kwa ushupavu. Maana shekhe si maskhara. Mbele ya Firauna wakatangaza kwamba siye tumemwamini Musa. Shughuli au tuseme ndio walijiamini kwa sababu wajua uchawi, kwanza wanaweza wakampachika juu ya miti, au sio? Kwamba wewe ukituleteza kuleta si wanga. Lakini sasa wao hawawezi kufanya, washaamini. Ingekuwa hawajaamini, kileta kule si wanampachika juu ya mti tu. Nakuja kukata tena kusulubuni we. Ukikuta wewe umesulubiwa uko juu ya mti, au sio? Tena uchika ulivyozaliwa. Kwa nasema kule kutangaza imani yao bijura, kwa ushupavu wa saraha na wazi kabisa, hii yote yadullu, inaonyeshea ala anna al-insana, kwamba mwanadamu idha tajarrada an hawahu, anapojiepusha na hawa za nafsi, mwanadamu atakapojitenga, atakapojiepusha na matamanio hawa zake, atakapojiepusha na minyo yake, minyo kunywa, Maana kila mmoja ana mnyo alionywesha, aliyokunywa na akanyweshwa. Kila mmoja ana mashrabi yake kanywa huko. Tuna mashrabi nyingi, huyu kanyweshwa hivi, huyu kanyweshwa hivi, huyu kanyweshwa hivi. Twafahamiana majazi, Na kusudia kunyweshwa misimamo. Ndio kama wanga walinyweshwa msimamo wa kwamba Firauna ndiyo Mungu, Musa ni tapeli mwanga tu basi. Tupo? Lakini kwa sababu walikuwa wao wanakuja pale kwenye ile dibeti, wao tajarrada, hawakuja kwa hawa zao. Wao ndivyo walivyokuwa wakiamini vile. Ni kwamba elimu yao ilikuwa yawaonyesha vile kwamba wakijua vile, si kwa sababu ya hawa zao, kwamba mtu ajua kwamba iko hivi lakini nafanya hivi tu kwa sababu ya hawa yangu. Mtu anapojiepusha na hawa zake, basi wa adhana lilaqli, na akaikubali akili yake, walfikar, na fikra zake salimi, lakini ile akili na fikra zilizosalimika, badara ila alimani, basi mtu atakimbilia kuamini inda dhuhuri aladillat alayhi, pale tu ikidhihiri dalili kwake, pale pale ataamini.
Ama ukiwa na hawa hataonyeshwa dalili gani udhihirikiwe na haki, unabakia mie piga ua garagaza hapa sitoki hapa, kwa sababu ndio kushanyweshwa minyo yako uliokunywa, una hawa zako huondoki. Lakini mtu ambaye hawa kaiweka mbali kabisa, basi anapoona haki, hata kama alikuwa ile hajaikubali, ni kwa sababu hajaijua, ikimdhihirikia tu pale pale anaamini. Ndio wanga hawa walivyoonyesha. Pili, ahlul imani billahi wal yawmil akhir, watu wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, hum ashaddu nnasi hazman, ndiyo watu waliokuwa na nguvu zaidi katika misimamo. Ni watu wenye misimamo ya nguvu zaidi, madhubuti. Wa aktharuhum shajaa wa sabra, na ndiyo watu waliokithiri ushujaa na uvumilivu fi aukati alazmati, katika nyakati za matatizo, walmihani, na wakati wa shida, walhurubi, na wakati wa mapambano. Wao ndio wenye uvumilivu mkubwa, wale walioamini. Lakini tatu, almuntafiuna minasulta, kawaida wale wenye kunufaika na utawala, wale watu wenye kunufaika na utawala, muntafiuna minasulta, wale wenye manufaa na utawala, siku zote yuharidhuna, wanashajiisha, wayuhayijuna sultana, na wanawatiribua viongozi, limuwajihati ahli limani, kupambana na waumini. Kwa nini? Lianna fi baqai sultani, kwa sababu katika kule kubakia ule uongozi wao, bakaa limasalihihim, ndiyo na maslaha yao yapo. Kuna watu ambao kwenye uongozi na ikawa wana maslahi kwenye ule uongozi, basi siku zote hawa wanamshajiisha yule kiongozi wa juu apambane na nani? Waislamu, kwa sababu tu hawa wanaweza wakaja wakapindua hawa, na utawala ukipotea huu tonge haipatikani tena. Na pengine si kwamba haipatikani hivyo, yapatikana, lakini vile walivyokuwa wakipata tu basi hawapati, basi wote wanaleta fujo. Yaani kiongozi akenda sawa, wewe wanamuona huyu ndio mkorofi huyu. Kwa kile kipatikana vurugu, ile vurugu vurugu kwao ndo maslaha. Mnakasirika nini? Na ndio ilivyo. Maana mkikuangalia mnakasirika. Kwani uongo? Wallahi alazim ndivyo ilivyo. Huyu kiongozi wetu tulionao sasa hivi tulionao wanaonekanwa vipi? Hawafai. Kwa sababu gani? Lile vurugu hakuna, na kuna watu walikuwa kwenye ile vurugu ndio dili zao, si ndio? Lakini shwari kabisa. Sasa anaonekana huyu bwana huyu, huyu hafai, huyu hatufai. Kwa nini hatufai? Kwa sababu hivi unavyokwenda hivi, samahanini, lakini hapo kidogo nikombe samahani, Hivi habari hii ya kufanya fanya hivi itafika wakati tutakuja kosa huko mbele, au sio? Kwa ili tusikose, hiyo ndio wanachekelea, maana kuna maslaha yao kwenye lile. Watakuwa wanashajisha tu. Sasa wewe unaishajishwa kama utakuwa huna akili uzuri, au unakuta mara moja unaingia unakinukisha, kumbe unatafuta dhima tu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kawaida ilivyo, na ndio maana hawa viongozi wadogo wa Firauna walipomuona Musa kesha kuja pale, kesha shinda, aondoka na watu, Firauna akapigwa na butwaa juu la kufanya, akamwambia shekhe, vipi unamwacha Musa na watu wake wanafanya ufisadi katika ardhi bwana, wanakuacha wewe na uungu wako hapo, unabakia wewe una uungu, lakini uungu utakuwa huna wa kukuabudu. Ndio kashtuka sema hata nikoma, taua wanaume wao, si tuko juu zaidi kuliko kahiruna, inna fawqahum kahirun. Tiribua hiyo. Hai, ndivyo walivyo. Faida nyingine ya mwisho hii anasema min asbabi habsil amtari, miongoni mwa sababu za kuzuiwa mvua isinyeshe, wa ghala'il asari, na kupanda vitu bei, adhulmu wal fasadi. Sababu zake ni dhulma na ufisadi. Kwa maana Firauna alipoanza kudhulumu watu na kuadhibu watu, wakatiwa adhabu ya sinina wa naksi mina thamarat. Hizo ndo sababu. Naam, tukiendelea mbele, fa idha jaatuhumul hasana, sasa wao Na hisi tuwekeni, muda si ushaenda jamani. Awamiri wasemaje? Tuweke hapo inshallah. Naona muda ushaenda. Wallahu a'lam inshallah.